The Hitmaker wa ngoma ya Acha Lizame na ngoma nyingi kibao, lakini moja ya ngoma ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwa hivi sasa ni ile ngoma ya Do. So Nandy amekuwa ni mwanamuziki ambaye amethubutu kufanya muziki akiwa ni kama the female artist kupitia Bongo Tanzania, lakini vile amekuwa akiendelea kuwakilisha vyema sana Tanzania kwenye tuzo mbalimbali, akiwemo kwamba ni miongoni mwa wanamuziki ambaye amekuwa akiingia kwenye ile list ya wanamuziki 10 bora wa kike kupitia Afrika Mashariki. Nandy amezua mtafaruku mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na post ambayo yeye alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Post ambayo imekuwa ikiashiria swala zima tu ya kimapenzi, lakini vile hata kitu ambacho amekiandika kupitia post yake ndio ambayo imeendelea kuwapa mashabiki wengi sana hatia kutokutaka kuamini kile kitu ambacho Nandy alikimaanisha kupitia posti yake hiyo. Nandy ameposti picha ya ua jeusi, hii ikiwa ni picha ambayo mara nyingi tunazoea mtu anaitumia pale ambako anakuwa yuko heartbroken. Yaani tunazungumzia watu wawili ambao walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi and of course they are no longer pamoja, yani mahusiano hayako tena, na mtu anaposti kama kuonyesha ishara kwamba hamna tena mahusiano, na mara nyingi wanatumia ua jeupe kuonyesha kwamba kuna mahusiano ama kuna hali fulani nzuri zaidi, ama ua jekundu. So pale ambako ua jeusi linapata nafasi ya kutamba ndiko ambako tunaamini huenda hali ya hewa haiko vizuri sana, kitu ambacho vile vile star kimziki Nandy ameweza kuposti hichi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nandy ambaye ni mchumba mafioso ameweza kawita kama Bilnass kwa sababu tayari miezi kadhaa nyuma tu alivalishana pete, na of course ilionekana ni jambo ambalo tayari walikuwa wanaelekea kwenye dalili za kuingia kwenye ndoa. Jambo pekee ambalo wawili hawa waliweka wazi kwamba liliwafanya wachelewe kidogo kuingia kwenye ndoa, walisema ni sababu tu ya janga la corona. Ni kwamba walitaka harusi yao iwe kubwa zile, lakini kwa sababu ya corona ilibidi kama kidogo mambo yaweze kulay low. So wengi tuliamini kwamba mahusiano yao yalikuwa yakielekea vizuri zaidi, lakini ua ambalo amelipost Nandy limeashiria kwamba huenda uhusiano hilo ama uchumba ambao ulikuwa kati Nandy pamoja na Bilnass unaweza usiwepo kabisa. Kama vile Nandy akaandika heartbroken, yani kwamba moyo wake umevunjika vunjika ama hana tena amani ya moyo, jambo ambalo limeendelea kuashiria kile kitu ambacho alikipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na watu mbalimbali kama watu maarufu ambao wao pia huenda wakashtushwa na jambo ambalo Nandy ameleka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa tunafahamu yeye ni mchumba wa mtu, ni mtu ambaye tayari alikuwa kwenye stage nyingine zidi kuelekea kwenye ndoa. So inakuwaje kwaje paka anakuja kutupostia ua jeusi bila maelezo yaliyokamilika zaidi kwamba ni kweli yeye na mchumba wake Bilnass mahusiano haya hayatakuwepo tena, ama ni kiki ama ni ngoma inakuja. All in all ni kwamba watu wengi sana wameendelea kuonekana kutoamini kile kitu ambacho Nandy amekipost. Miongoni mwa watu ambao walikuja kwa comment na comment yao imebeba watu wengi sana kuendelea kuamini kwamba huenda Nandy na Bilnass ni vitu ambavyo vitakuwa vimeshapita, yani kwamba huenda kweli Nandy na Bilnass mahusiano yao yakawa yamevunjika. Romy Jons ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz ambaye tunafahamu mara nyingi anakuwaga na comment sana kwenye page za wasanii. So yeye kwenye page hii ya Nandy, baada ya Nandy kupost hicho alikuja na comment hivi: hili ua linanikumbusha mwaka 1774 kule South Africa. And of course tunafahamu alichomaanisha ni kwamba ili ua linamkumbusha pale ambako mwanamama Zari the Boss Lady aliliposti ua hili kwa mara ya kwanza ili baada ya kuweka official kwamba mahusiano yake yeye pamoja na star kimziki Diamond Platnumz hayako tena. So it's like Romy Jons amekumbuka ili tendo na amekuwa kama ni miongoni watu ambao vile vile hajafurahishwa, kwa sababu of course tunafahamu kwamba Zari alimwacha kakake na Romy Jons, ama mahusiano haya yalikuwa yamevunjika kidesign hiyo. Na tukumbuke tu kwamba baada ya Zari the Boss Lady kupost lile ua lake jeusi, ilikuwa ni official kabisa kwamba waliachana na wawili hawa hawakuwahi kurudiana mpaka leo hii ambako tunafahamu kila mmoja ameendelea kumove na maisha yake. Zari anakuwa akihisia kwamba yuko kwenye ndoa, Diamond Platnumz alikuja kuwa na Tanasha Donna, baadaye wameachana, lakini bado hamna dalili yote ya kuonyesha kwamba huenda kutakuja kuwa na mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. So unaweza ukaamini kabisa kwamba nguvu ya ua jeusi ni nguvu kubwa sana ambayo inaonyesha jinsi gani mtu ambavyo amechoka sana kuvumilia mwenzie ama kulivumilia na kulibembeleza penzi. And of course mwishoni akaona labda halina maana na akaamua kuondoka na kuashiria ua jeusi kama ni jambo ambalo yeye ameona basi penzi lao hilo limekushne.
Kwa hiyo turudi kwa Nandy na comment Romy Jons, ndiko ambako unaweza uka connect dots na kuelewa kwamba Romy Jons ameelewa ama amekumbuka ua hili limemkumbusha pale ambako Diamond Platnumz aliachwa na Zari the Boss Lady. Yani Zari the Boss Lady aliamua kusanua kwamba yeye na Diamond hawako pamoja, na ndio kitu ambacho imekuwa ni comment ama maoni ambayo Romy Jons pia ameyaona. Waona hisi inawezekana ikawa ni kitu gani zidi ambacho kikampelekea Nandy kupost ua hili jeusi, wakati tunafahamu kwamba yeye na Bilnass ni watu ambao walionekana wakipendana sana. Of course hazikuwahi kutokea skendo ambazo zilimhusisha Bilnass kuhusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine, aidha msanii alivyokuwa na Nandy, lakini vile hatujawahi kusikia tena Nandy mwenyewe kuhusiana na tetesi mbalimbali aidha za kumcheat Bilnass. So ni jambo ambalo haliko wazi zaidi, tofautisha na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ambayo ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Diamond alimcheat mwanamama Zari the Boss Lady na mwisho siku ilipelekea penzi lao hili kuja kuvunjika. Lakini all in all, kwa upande mwingine ni kama mashabiki wengine wamelipokea vizuri zaidi. Yani unaambia kuna wale watu ambao lolote ambalo litatokea wao wanaweza wakastand na wewe, yani haimaanishi itakuwa nzuri, itakuwa ni basi, wanaweza wakasimama na wewe. So kwa upande wa Nandy vile kuna watu wameendelea kuonekana kusupport kile kitu ambacho Nandy amekipost kwamba ni kweli kwamba huenda yeye na Bilnass hawako tena pamoja kwenye mahusiano ya kimapenzi, basi ni jambo ambalo ni sahihi zaidi. Wengine wakisema kwamba huenda Bilnass alikuwa hajamsweet Nandy kwa sababu Nandy ana malengo makubwa, Bilnass anaonekana kutokuwa na malengo makubwa zaidi. Na hii nahisi wameilinganisha zaidi kutokana na mafanikio ambayo Nandy ameyapata kimziki na mafanikio ambayo Bilnass vile ameyapata kimziki, kwa sababu tunafahamu Nandy ni mwanamuziki mkubwa sana, hata kwenye list ya wanamuziki 10 basi lazima atatoka. Lakini when coming to Bilnass kidogo tunafahamu muziki wa hip hop ni muziki ambao unahitaji nguvu kubwa sana na bado hajafikia kwenye ile level ambayo Nandy ameweza kuifikia katika mwanamuziki wa hapa Tanzania. Na wengine vile wakacomment kwamba huenda ni wakati sahihi zaidi wa Nandy kuchagua mtu ambaye ni sahihi sana. So huenda yeye kuingia kwenye uchumba na Bilnass ilikuwa ni kwa kurupuka zaidi, kwa sababu tunafahamu Nandy alikuwa na marehemu Ruge Mutahaba, lakini baada ya muda mfupi tu baada ya Ruge kufariki ndiko ambako alikuja kuweka mahusiano yake pamoja na Bilnass Official. So wengine wanahisi kwamba huenda ilikuwa ni jambo ambalo lilifanya tu labda kwa haraka zaidi ili kupoteza maumivu ambayo alikuwa nayo baada ya kupotelewa na mwenzi wake ambaye vile vile ilikuwa inahisiwa kwamba angekuja kuingia kwenye ndoa kati yake pamoja na Ruge Mutahaba. So maneno yamekuwa ni mengi sana, na hizi zimekuwa ni comment za mashabiki ama watu kwa jinsi ambavyo wamepokea baada ya kufahamu kwamba Nandy amepost ua jeusi ambalo limeashiria kama heartbroken na kumaanisha kwamba huenda yeye na Bilnass mahusiano yao hayako sawa kabisa, huenda watu wakawa tayari wameshaachana. Ila bana, wasanii tunaofahamu na kila mwanamuziki ana namna yake ya kutambulisha ngoma mpya. Inawezekana ikawa ni ujio wa ngoma, inawezekana ikawa ni ujio wa EP, inawezekana ikawa ni ujio wa album, lakini tunafahamu Nandy baada ya kutoa ngoma yake Dozi ni kama muda umepita hivi. So far inawezekana mashabiki wakawa na hamasa kubwa sana kusikia kitu kingine kutoka kwa Nandy. So kwa namna nyingine inawezekana ikawa ni nyimbo inayokuja kutoka kwa mtoto mzuri Nandy ambayo inahusisha mtu ambaye ameumizwa kwenye mapenzi ama mtu ambaye ameachana na mpenzi wake, kwa sababu tunafahamu vile vile kumekuwa na baadhi ya wanamuziki ambao wamekuwa wanakuja na kiki kama hizi na mwisho siku zimekuwa zikitengeneza tension kubwa sana kwenye kazi zao. Juzi kati tu Marioo ambaye yeye pia alikuja na issue ambayo alipost kama kitanzi na kuonyesha kwamba alikuwa anataka kujinyonga. Hakuandika chochote kama alikuwa anahitaji kujinyonga, lakini comment za mashabiki, comment za watu maarufu mbalimbali zilikuwa zimeaim kwamba huenda hayuko sawa, huenda anataka kujinyonga, lakini of course baadaye ikaja kuonekana tu ni ujio wa ngoma mpya kutoka kwa Marioo. So huenda vile vile hata kwa upande wa Nandy na Bilnass, kwa Nandy kuposti wa hili jeusi ikawa ni jambo ambalo ameshikilia tu ngoma mpya ambayo inakuja, ambayo huenda ikawa ni featuring Bilnass mpenzi wake, ama inawezekana ni yeye mwenyewe ameamua kusimama kama kivyake, hatufahamu. Lakini tunachofahamu ni kwamba ua jeusi ni jambo ambalo limetetemesha kidogo watu ambao wamekuwa wakipenda uhusiano la Bilnass pamoja na Nandy TZ. Ila tu nikukumbushe zile kolabo ambazo Nandy amekuwa akiziweka wazi kwamba zitatoka kwa mwaka huu 2020. Moja hapo kolabo ni ile kolabo kati yake pamoja na mwanamuziki Tanasha Donna. Tunafahamu hata ile amekuwa na karibu mkubwa sana. Na jambo lingine ambalo limefanya kuhisiwa kwamba huenda ili ua jeusi likali linamhusisha kolabo kati Nandy pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu tunafahamu Tanasha vile ameahidi kwamba within this week anaweza kaja Bongo Tanzania, na akija Bongo aliyeka wazi kuna vitu vingi sana ambavyo anatamani Kufanya ikiwemo kolabo ambayo ilibidi aifanye kati yake pamoja na Nandy, inawezekana kushoot video, inawezekana ikawa ni vitu vingi sana. So bado tujafahamu, huenda hata swala zima la kuandika huwa jeusi, kuandika heartbroken, ikawa tu ni fujo ambazo Nandy amezitumia katika kutengeneza ile attention ambayo mashabiki zake watakuwa na kuisikilizia ngoma mpya ambayo inakuja kati yake pamoja na Tanasha Donna, ama huenda ikawa ni yeye ambako ameamua tu kusimama peke yake katika mziki wake huo. Lakini kwa upande wa Bilnass ambao sisi tunamtag kama babu harusi mtarajiwa, kwa jinsi ambavyo tulikuwa tukiamini hivyo, kama kweli hali bado iko shwari, yeye hajaonyesha chochote kuhusiana na post ya mpenzi wake huyu Nandy, hajaonyesha kupost chochote kupitia ukurasa wake Instagram, hajaelezea chochote bado. So of course inawezekana ikawa ni swala ambalo bado liko kwa upande wa Nandy tu, yani bado kwa upande wa mwanamuziki Bilnass hajaamua kuliweka official zaidi kama ni kweli yeye na Nandy yako pamoja, ama inawezekana ikawa ni cover tu ya ngoma ambayo inakuja hivi sasa kutoka kwa mpenzi wake huyu Nandy. Basi kama shabiki unaweza ka comment kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media kwamba unahisi nini, kwamba swala zima la wajeusi limekuwa ni fashion labda kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakilitumia, lakini mwisho siku wamekuwa hawaachani, watu wamekuwa wakipost, lakini kumbe hawamaanishi kwamba wametengana. Na ukija kuangalia kwenye sanaa ya Nandy ni mziki, huenda ikawa ni kweli mziki, kwa sababu juzi kati vile aliposti picha kuonyesha kama mganga mchawi, lakini ilikuwa ni cover tu ya ngoma yake ambayo ilikuwa inakuja, ambayo ilikuwa ni ngoma Ido. So what's your comment? Idondosha hapa, bila kusahau kutufuatilia kiundani zaidi kupitia Instagram account yetu ya Planta Media. Vile ulikuwa nami your only girl Tupi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.